Mnaweza mkakaa sasa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo makofi ni ya kwangu, sio ya Yesu. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Hapo sasa umempigia vizuri Yesu makofi. Haleluya. Basi ni kushukuru uliyefika mahali hapa na nikupongeze kwa sababu gani? Umeshinda vikwazo, umeshinda kila jambo na hila, umesogea nyumbani kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na nilifurahi waliponiambia twendeni nyumbani kwa nani?
Kwa Bwana.
Amen. Kwa hiyo na wewe umefika nyumbani kwa Bwana, utapata mema ya nchi. Haleluya.
Amen.
Utakula mema ya nchi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Andaa sehemu yako ya kunukuu. Bwana Yesu asifiwe, ili ikusaidie ukiwa nyumbani kwako, ukiwa peke yako au ukiwa kwenye shughuli yako, ikusaidie sehemu ya kunukuu. Kamata daftari yako na Biblia yako pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaandike maarifa ya kusaidie. Watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Andika kichwa cha somo kinasema, komboa mamlaka ya nyayo zako ili umiliki.
Amen.
Komboa mamlaka ya nyayo zako ili umiliki. Wangapi wanataka kumiliki? Nyosha mkono. Kama unahitaji kumiliki, unachotaka kumiliki kiko chini ya nchi, kiko kwenye ardhi unayokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakiko angani, kipo kwenye ardhi au chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo somo linasema komboa mamlaka ya nyayo zako ili umiliki. Komboa mamlaka ya nyayo zako, nyayo ili umiliki. Nyayo. Haleluya. Kwa hiyo nyayo zako zikichukuliwa au mtu akikuotea akachukua nyayo zako akaenda kukufunga, sahau kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchawi ukiwa unatembea au adui yako akasema huyu jamaa ngoja nimtegeshee, ukikanyaga akachukua nyayo zako akaenda kukuloga, kukufunga, sahau kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kukomboa mamlaka ya nyayo. Kwenye nyayo zako kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameumba nyayo za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekuumba na nyayo au kwenye nafsi yako.
Amen.
Hizo ndizo Mungu anataka ziwe na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila kitu kinachokuhusu, kila kitu au jambo lolote linalohusu nafsi yako, Mungu ametia mamlaka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lolote kwenye jina lako Mungu ametia mamlaka. Kwenye miguu yako Mungu ametia mamlaka. Kwenye mikono yako ametia mamlaka. Kwenye kidole, kidole hiki akikunyoshea kidole kina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa natoa pepo kwa kidole cha Mungu, ujue ufalme wa mbinguni umekwisha kuajilia. Kwa hiyo na kidole cha Mungu kinatoa nini? Pepo.
Amen.
Kwa hiyo kidole kikiwa na mamlaka kinatoa pepo, kinaamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tutadili na mamlaka ya nyayo zako ili uweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari na wa 24. Tusomee hapo Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24. Kila mmoja afike mahali pale. Kumbukumbu la Torati Sura ya 11 mstari wa 24. Komboa mamlaka ya nyayo zako ili umiliki. Mgeukie jirani yako mwambie komboa.
Nisome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 24. Si ndio eh?
Amen.
Kila mahali mtakapokanyaga, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nyayo zako zitakapokanyaga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa upamiliki, utiishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekanyaga mahali hapa, umekanyaga huu mtaa, unatakiwa utiishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mchawi atiishe, wewe utiishe.
Amen.
Zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, Bwana amekupa hapo kumiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kinachokanyaga, kinachotiwa mamlaka ni nini? Ni nyayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyayo. Haleluya.
Amen.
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 Anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu zenu, miguu yenu patakuwa penu, patakuwa penu. Umekanyaga mtaa huu ni pakwako.
Amen.
Umekanyaga kwenye sokoni, umekanyaga sokoni kwa ajili ya kuanzisha biashara ni pakwako, wateja ni wakwako.
Amen.
Kwa sababu gani? Nyayo zako zimetiwa na mamlaka na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokanyaga pale kwenye eneo lako la biashara, unasema Bwana, nitakapokanyaga kwa nyayo za miguu yangu, umenipa hapa kumiliki. Nimekanyaga hapa sokoni, umenipa kumiliki. Na miliki wateja, na miliki biashara, na miliki mtaji, na miliki kila jambo mahali hapa, na miliki watu. Bwana Yesu asifiwe. Na miliki wafanyakazi. Haleluya.
Amen.
Umekanyaga shambani. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kwenye mashamba, mashamba ya kahawa, mashamba ya nazi, mashamba ya vitunguu, mashamba ya mahindi, mashamba ya maharage, mashamba ya nini, kila kitu unachokilima unasema nimekanyaga kwenye mashamba hapa, nyayo zangu zimekanyaga hapa, natia mamlaka kwenye nyayo zangu, umenipa kumiliki.
Amen.
Usipofanya hivyo, wachawi wanamiliki, unawasujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawatetemekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotia mamlaka kwenye nyayo zako au kwenye miguu yako, Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba kwa mamlaka uliyopewa na Yesu, wale wanaomwabudu shetani utaishia kuwapigia makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa hapo kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie Luka 10 mstari wa 19. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo komboa mamlaka ya nyayo zako ili umiliki. Komboa nini? Mamlaka ya nini? Ya nyayo, ili unapokanyaga pale mtaani kwako umiliki, si wachawi wanaomiliki. Wewe umiliki. Unapoanza kukemea, unapoanza kuomba, wewe unatakiwa umiliki, si wachawi. Haleluya.
Amen.
Wachawi wanatakiwa wale makombo, si wewe unaye Yesu hapo unakula makombo. Wao ndio wanatakiwa wale mabaki uliobakiza.
Amen, amen, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unauza kwanza, wao yani wewe kwanza unauza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wewe unafungua biashara, wao wanamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaishia kuuza kiberiti tu, wao wateja wa 30,000 wanachukua, wateja wa 50,000 wanachukua. Wewe wateja wa 500 ndo wanakuachia makombo, wateja wa buku ndo wanakuachia, wa kununua chumvi mfuko pakiti moja ndo wanakuachia. Wao wanauza jumla na rejareja. Kwa sababu gani? Wana mapepo yanayowasaidia kumiliki kwenye nyayo zao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unatakiwa umuite Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na mamlaka ya Yesu kwenye nyayo zako.
Amen.
Ukikanyaga sokoni unamiliki, ukikanyaga shambani unamiliki, ukikanyaga popote pale unamiliki, ukitua Dar es Salaam unamiliki, Arusha unamiliki, Zanzibar unamiliki, Dodoma unamiliki, Mwanza unamiliki.
Amen, amen, amen.
Maadamu umekanyaga kwa nyayo za miguu yako, maana nimekwambia utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa hapo kumiliki.
Amen.
Sasa wewe unashangaa umekanyaga, lakini hakuna unachokimiliki. Kwa sababu gani? Umesahau. Ngeukie jirani yako kwamba umesahau. Umesahau ulichoambiwa na Bwana. Kwa hiyo leo ninakukumbusha, si ndio? Nakukumbusha kwamba unayo mamlaka. Kama imeibiwa unarejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota yako ikiibiwa ujue mamlaka yako imeibiwa. Kwa hiyo leo nakukumbusha na kurejesha hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema narejesha mamlaka ya nyayo zangu.
Narejesha mamlaka ya nyayo zangu.
Narejesha mamlaka ya utiisho kwenye eneo hili, kwenye eneo hili nilikopanga, nilikojenga, ninakoishi, ninakanyaga, ninapatiisha, ninamiliki kwa jina la Yesu.
Narejesha mamlaka ya utiisho kwenye eneo hili, kwenye eneo hili iliyopanda, nilikojenga, ninakoishi, ninakanyaga, ninapatiisha, ninamiliki kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Tusomee baba.
Luka
Luka sura ya 10 mstari wa 19.
mstari wa 19.
Amen.
Nisome kwa msaada wa Bwana. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Anasema, rudia kusoma Luka 10:19.
Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Kwa hiyo kinachokanyaga ni nyayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametia mamlaka kwenye nyayo hizi, kwenye nyayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amekupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kukanyaga. Kwa hiyo kinachokanyaga ni nyayo zetu hizi. Nimekanyaga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitakacho nizuru. Ninakanyaga nge shetani. Umeambiwa kwamba kule nje kuna shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia kule unamkanyaga kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa sababu gani?
Amen.
Nyayo zako zina mamlaka.
Amen.
Umekanyaga sokoni kufanya biashara, umekanyaga kwenye frame, unakanyaga nge, unakanyaga majini yao, unakanyaga mapepo yao. Sema nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga uchawi, nakanyaga ilizi, nakanyaga mapepo, nakanyaga majini yao, nakanyaga vibwengo, nakanyaga nguvu za giza, nakanyaga mashetani, nakanyaga mizimu kwa jina la Yesu Kristo.
Nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga uchawi, nakanyaga ilizi, nakanyaga mapepo, nakanyaga majini, nakanyaga kipungo, nakanyaga nguvu ya giza, nakanyaga mashetani, nakanyaga mizimu kwa jina la Yesu.
Anayenizuia nisijenge nyumba, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayezuia nisijenge nyumba, nakumkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayenizuia nisioe, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayezuia nisioe, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayenizuia nisijenge nyumba, namkanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Anayezuia nisijenge nyumba, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayeniibia wateja, namkanyaga kwa jina la Yesu, namkanyaga.
Anayeniibia wateja, namkanyaga kwa jina la Yesu. Namkanyaga.
Anayetumia ilizi hapa sokoni, namkanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Anayetumia ilizi hapa sokoni, namkanyaga, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Aliyetega ilizi kwenye shamba langu, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Kwenye shamba langu, namkanyaga, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayetega uchawi kwenye familia yangu, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Kwenye familia yangu, namkanyaga kwa jina la Yesu.
Anayetega uchawi kwenye ndoa yangu, namkanyaga kwa nyayo zangu.
Kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yangu, namkanyaga kwa nyayo zangu, naita mamlaka kwenye nyayo zangu, naita mamlaka kwenye nyayo zangu, naita mamlaka, mamlaka, mamlaka kwa jina la Yesu, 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 nakanyaga, nakanyaga kwa jina la Yesu,
Naita mamlaka kwenye nyayo zangu, natia mamlaka kwenye nyayo zangu, natia mamlaka. Hebu simama, tia mamlaka. Simama, simama, simama kwa miguu yako, simama kwa nyayo zako, simama hapo ulipo. Kuna mamlaka kwenye nyayo zako. Hebu kanyaga, kanyaga, msete shetani chini ya nyayo zako, seta mizimu, seta, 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 seta. Kanyaga wanaokuzuia usijenge, kanyaga wanaozuia uchumi wako, kanyaga, kanyaga.
kwa jina la Yesu, nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga, nakanyaga.
Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kanyaga, kanyaga nge na nyoka, kanyaga nge na